Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC Kanda Magharibi limewataka wachimbaji wa madini ya dhahabu kutokuwa chanzo cha uharibifu wa vyanzo vya maji, badala yake wafuate sheria na miongozo inayotolewa na baraza hilo. Imedaiwa kuwa vyanzo vya bonde la Ziwa Tanganyika viko hatarini kukumbwa na uharibifu wa mazingira kutokana na kuingiliwa na shughuli za kibinadamu. Kaimu meneja NEMC Kanda ya Magharibi, Benjamin Doto, amesema hayo jana kwenye kikao cha pili cha bonde la Ziwa Tanganyika kilichojumuisha wadau kutoka sekta mbalimbali katika mikoa 8 ya kanda ya Ziwa na Magharibi.
Mara nyingi miradi mingi imekuwa inatekelezwa bila kuzingatia huu mchakato. Ndio inapelekea kwamba unakuta sasa wanaendesha shughuli zao bila kuwa na mpango madhubuti wa usimamizi wa mazingira. Wanapofanya huu mchakato wa tathmini athari kwa mazingira, manake nini? Manake ni kwamba watakuwa na document au watakuwa na mwongozo ambao utapelekea wao wawe na sehemu ya kama rejea ya jinsi ambavyo watasimamia mazingira kulingana na shughuli zao. Sasa tunajua kabisa migodi mingi inatumia kemikali mbalimbali katika uchenjuaji au katika kuendesha shughuli zao. Sasa ni jinsi gani wanadili au ni jinsi gani wanazingatia kudhibiti uchafuzi wa mazingira? Ni lazima kupitia huo mchakato. Huo mchakato utawapa mbinu, utawapa namna ambapo wataendesha shughuli zao bila uchafuzi. Kwa hiyo kutakuwa kuna, kama ni mabwawa ya kuhifadhi, wataambiwa ni mabwawa ya staili gani kwa ajili ya kuhifadhi tope sumu, au ni miundombinu ya aina gani ambayo itafaa kuweza kudhibiti takataka wanazokuzalisha zisiende kuharibu mazingira.
Francis Kiganga anawakilisha makundi ya wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu mkoani Geita, na hapa anatoa ushauri kwa NEMC kuendelea kutoa elimu kwao juu ya matumizi ya vyanzo vya maji na sio kuwatuhumu pasipo msingi wowote.
Nilikuwa nashauri kitu kimoja kwa bonde la maji, wasiishie tu kulalamika kusema kwamba yani kuweza kutambua matatizo yaliyopo kwenye nini, kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwamba wachimbaji wadogo wadogo wanaharibu vyanzo vya maji, wanaharibu mazingira kwa kukata miti na kutumia timbers. Wao watoke sasa, washuke chini, waje waeleweshe wachimbaji wadogo wadogo. Huwezi kumzuia asitumie matimba wakati hujampa njia mbadala. Mwambie njia mbadala ni hii ili aache kutumia matimba. Kwa mfano, sasa tuna Wachina Geita, Wachina hawatumii matimba hata moja. Wangekuja pale kwa Wachina wakajifunza ile teknolojia inayotumika, wakaambiwa kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwanza utumiaji wa teknolojia ya Kichina ile ya kutumia simenti ina gharama kidogo kuliko kutumia timba. Matimba pale Kakola kwa nauzwa mpaka shilingi 25,000 timba moja, mti mmoja unauzwa shilingi 30,000. Hasa kama bonde la maji wakichukua jukumu hilo wao, waje waelimishe wachimbaji wadogo wadogo, jamani, badala ya kukata miti basi mtumie nini? Teknolojia ya concrete. Tungeenda mbele.
Naye mdau mwingine Jetruda De Gratias kutoka Bukombe akitoa maoni yake juu ya kikao hicho, hapa anaeleza.
Napenda kuhimiza serikali kwamba itie mkazo na kuhamasisha hasa wachimbaji wadogo wadogo kuhusu utunzaji wa mazingira kwa shughuli hizo ambazo kwa wanazifanya za uchimbaji na ukataji wa miti ovyo. Serikali pamoja na mamlaka husika naomba itilie mkazo hili swala pamoja na kuwaelimisha ili wajue hilo swala la ukataji wa miti, kwa sababu swala la ukata miti pia linaathiri vyanzo vya maji na pia licha ya vyanzo vya maji na litaathiri kwamba ukame katika visima vyetu vya maji.
Awali, mgeni rasmi katika kikao hicho, katibu tawala wa wilaya ya Kahama Timo Sindanya amewaagiza NEMC na maafisa madini katika maeneo yote yanayojishughulisha na uchimbaji wa madini ya dhahabu kuhakikisha wanalinda vyanzo vya bonde la Ziwa Tanganyika ili kuepusha uharibifu wa mazingira.
Tupo hapa sisi tumepewa dhamana, wengine ni viongozi, lakini itafika wakati vizazi vinavyokuja pengine vinaweza vikakuta hii rasilimali ikashindwa kuwanufaisha kama sisi tunavyonufaika, lakini watatulaumu kwa sababu hatukuchukua hatua. Kwa sasa niombe, baada ya jukwaa hili kila mmoja kwa nafasi yake achukue hatua madhubuti. Lakini hali kadhalika kuna uharibifu na uchafuzi mkubwa wa vyanzo vya maji na ukataji wa miti kama nilivyosema, uchomaji mkaa, lakini pia kuna uvuvi haramu na matumizi yasiyoendelevu ya rasilimali za maji, kwa sababu unapoongelea rasilimali za maji sio tu utunzaji wa vile vyanzo, lakini pia tunatakiwa tutunze zile rasilimali ambazo ziko ndani ya maji hayo, iwe ni kwenye mito, iwe ni maziwa. Kwa hiyo niwaombe tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunatunza rasilimali hii. Sekta ya madini. Sekta ya madini kama nilivyosema ni sekta muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu.
Na sisi kama viongozi kwa pamoja, kwa umoja wetu, tunapaswa kuiendeleza. Na tayari sera mbalimbali zimeshabadilika, sheria ya madini imeshabadilika, na ndio maana sasa hivi nchi yetu imeanza kunufaika kwa kiasi kikubwa na sekta hii. Lakini linapokuja swala la utunzaji wa mazingira, sekta hii ina changamoto zake. Kwa hiyo mimi niombe pengine kwa kushirikiana na wataalamu hawa, kwa sababu taasisi zote muhimu zipo hapa leo, tuone namna ambavyo tunajadiliana kwa pamoja, wenzetu wa NEMC, wenzetu wa mabonde, ili hizi shughuli za madini zisiwe na athari